Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka tuamke ili tuweze kuomba. Mungu wetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tuko na shukurani, tunakaribia enzi yako Bwana ili kutoa shukurani zetu na kuhimidi jina lako. Wewe ndiwe mfalme na hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa wewe Bwana. Tunashukuru kwa sababu tunatembea katika mwanga, tunaabudu Mungu kwa njia inayofaa, na ninaomba Bwana utusaidie ili kila mmoja azidi kuzama ndani ya Yesu Kristo, ili Bwana tuweze kukupendeza katika maisha yetu kila wakati na daima tukuabudu katika roho na kweli. Asante Baba kwa sababu ya hii siku ambayo umetujalia. Ninaomba mapenzi yako makamilifu yaweze kufanyika maishani mwetu. Mungu wetu, unaona haja ya mioyo yetu kila mmoja wetu. Basi ninaomba kwa njia ya Roho Mtakatifu Bwana utukirimie yote ambayo tunahitaji, kwa sababu msaada wetu wote watoka kwako. Naomba ya kwamba uweze kuponya mioyo yetu na mawazo, Mungu wetu, na yale yote ambayo yanatusonga uweze kutuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Naomba pia wale ambao ni wagonjwa katika mwili uweze kuwaguza ili uweze kuondoa maradhi yote. Tuwakabidhi ibada mikononi mwako. Sema na mioyo yetu Bwana ukipitia neno lako, na Mungu wetu uweze kutuimarisha kiroho kila mmoja wetu. Naomba ya kwamba uweze kumiliki kila mmoja kwa njia kamilifu, maana tunaomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hebu tufungue Ufunuo 12 tuweze kusoma mistari michache pale. Ufunuo 12, tuanze mstari wa 7 tuende mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana abariki usomaji wa neno, tuwaweza keti. Ningetaka kuongea juu ya uwezo wa kumfanya mwaminio kuwa mshindi. Uwezo wa kumfanya mwaminio kuwa mshindi. Kwa sababu tunajua katika kila kizazi kuna changamoto na kuna vita. Nilisema siku nyingine ya kwamba mtu akitoka hapa na kwenda Jehanamu hakuna vita pale, ameshindwa, ameishi maisha yake hapa duniani na ameshindwa tayari. Na mwaminiwa akienda mbinguni hana vita pale, anaenda kupumzika akisubiri siku ya ufufuo, wakati ambapo mwili wake utatukuzwa na ashuka kutoka eneo la sita ili aweze kujivika mwili wake ili tuweze kunyakuliwa. Lakini vita ni hapa duniani kwa sababu uamuzi unafanyika hapa duniani, na vita ni hapa duniani kama watu wataamini Mungu ama hawatamwamini. Na hapa ndipo tuko na changamoto katika haya maisha, na changamoto zimekuwako katika kila kizazi. Na ukisoma nyakati saba za kanisa katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 na wa 3, unaona kila wakati Mungu anatafuta yule ambaye ni mshindi. Ndio sababu unaona wakati Roho Mtakatifu anaongea kuhusu nyakati saba za kanisa, akimalizia anasema yule ambaye atashinda. Unasikia kuna mahali pamoja Biblia inasema nitamfanya nguzo katika nyumba ya Mungu. Mahali pengine inasema nitaandika jina langu na jina la baba yangu na jina la mji wa baba yangu nitaandika kwenye kipaji chake. Kila mahali unaona Mungu anatoa ahadi kwa yule ambaye atashinda katika kile kizazi. Kwa hivyo hapa duniani ni uwanja wa vita, na Ukristo sio kitanda cha maua. Lazima tujue ya kwamba tuko katika vita na ya kwamba kila mwaminio ni mwanajeshi katika jeshi la Bwana. Na vita vyetu si kupigana dhidi ya watu walio na mwili na damu, ni vita vya kiroho. Kwa hivyo wakati tunapigana vita hivi vya kiroho, ni lazima tupigane vita hivi kwa namna ya kiroho. Na hapa Biblia inaonyesha wakati Ibilisi alileta uasi kule mbinguni, akatupwa kutoka mbinguni baada ya vita. Na hapa sasa akakuja kuleta mahangaiko kwa mwanadamu. Na Biblia inasema ya kwamba wale ambao walimshinda, tumesoma hapo, walimshinda kwa damu na kwa ushuhuda wa vinywa vyao. Na ni kusema ya kwamba kila kitu ambacho tunahitaji ili tuweze kuwa washindi, Mungu ametupa, Mungu ametukirimia kile ambacho tunahitaji ili tuweze kuwa washindi wa kizazi hiki. Mungu ametujalia. Wakati tunasema ya kwamba tunashinda kwa damu, tunajua kwamba damu si chemistry, sio kemikali. Tunajua ya kwamba damu, tunapoongea juu ya damu katika Agano Jipya, tunaongea juu ya uhai wa damu, uhai halisi wa mwanakondoo, na huyo ni Roho Mtakatifu. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, na hiyo ni kusema ni uhai wa damu na ushuhuda wa vinywa vyao. Na unajua ushuhuda wa mwaminio ni neno ambalo liko hai katika kila kizazi. Ushuhuda wake ni neno ambalo liko hai. Na wakati shetani alikutana na neno kule jangwani, alipokuwa anamjaribu Yesu, neno hilo lilikuwa linamshinda kila wakati. Na hilo neno linatakiwa kuwa ndani ya kila mmoja wetu ili liweze kuwa ushuhuda wa vinywa vyetu. Yesu alikuwa anaambia shetani, imeandikwa hivi na imeandikwa hivi. Kwa sababu namna yetu ya kupigana, vile ambavyo nimesema hapo awali, sio namna ya kimwili, lakini ni namna ya kiroho. Maana tunapigana vita vya kiroho. Kwa hiyo hatuwezi kupigana kimwili vita vya kiroho. Na kizazi hiki ambacho tunaishi, tunaona pale katika muhuri wa nne. Biblia inasema wakati muhuri wa nne ulifunuliwa, akaonekana farasi wa kijivujivu ametokea. Na farasi wa kijivujivu inamaanisha ya kwamba ni shetani amejumlisha uovu wa kila kizazi, ameuleta katika hiki kizazi. Kwa sababu tunajua katika ile mihuri saba, tunajua muhuri wa kwanza, tunajua ni farasi mweupe, tunajua jambo hilo, na huyo ni shetani akijifanya Mkristo. Tunajua muhuri wa pili ni kumwagika kwa damu, wakati shetani alianza kuua wale ambao watalikaidi kanisa Katoliki, akaanza kuua Wakristo ambao walikataa kuamini vile Katoliki inafundisha. Kwa hivyo ndio sababu unaona muhuri wa pili, tunaona mpanda farasi akiwa na upanga aweze kuondoa amani katika ulimwengu. Ni kusema ni kuua, ni mauaji na ni kumwaga damu. Na Wakristo wengi sana wakamwagwa damu kwa sababu ya imani yao. Na tunaona farasi mweusi. Unaona wakati ambapo Ibilisi anaenda akichukua mali ya watu. Mambo hayo yote yanaletwa pamoja. Mahali pengine nabii anasema ili tuweze kuwa na farasi wa kijivujivu hapa, inamaanisha ya kwamba ni dini na siasa na mapepo zote zinawekwa pamoja, alafu tunaweza kuwa na huyu farasi wa kijivujivu na ambaye ana nguvu zaidi kuliko zile nyakati zingine. Na tunajua mpanda farasi ni mmoja, ni vile ambavyo amekuwa akibadilisha njia yake ya kuoperate, ya kufanya kazi lakini mpanda farasi ni mmoja. Kwa hivyo siku ya leo ni wakati wa farasi wa kijivujivu. Inamaanisha ya kwamba katika yule farasi wa kijivujivu kuna dini, kwa sababu kuna rangi nyeupe iko hapo ndani, na kuna mapepo na kuna siasa, na ni kizazi cha udanganyifu. Hiki ni kile kizazi ambapo watu wanafikiri ni Wakristo na sio Wakristo.
Nabii anasema tunaweza kufikiria ya kwamba wakati walikuwa wanaua Wakristo pale na wakaua wengi sana, tunaweza kufikiria kwamba huo ndio ulikuwa wakati hatari sana kwa Mkristo. Anasema wakati hatari sana ni huu tunaishi, kwa sababu anasema siku ya leo shetani amekuja kwa namna ya kanisa. The enemy has come in the form of a church. Shetani amekuja kwa namna ya kanisa na anafanya watu waamini ya kwamba wameokolewa wakati hawajaokolewa, hawana uhusiano na Mungu. Watu wanaenda katika mikutano ya usiku mzima na kisha wanaanza kunena kwa lugha, na sasa wanasema ya kwamba wamejazwa kwa Roho Mtakatifu. Ni shetani akifanya watu waamini ya kwamba wako na Mungu na hawana Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo ni kizazi ambacho kina udanganyifu wa hali ya juu sana, na ni mahali dhambi inatukuzwa. Hiki ni kizazi mahali ambapo dhambi inatukuzwa na sheria zinatungwa za kuhalalisha dhambi na kuharamisha haki. Ndio sababu siku ya leo unaona sheria zinatungwa kila mahali ili kuweza kuonesha ya kwamba ushoga ni sawa na watu hao wako na haki na ajenda yao inatakikana ikubalike kila mahali katika ulimwengu. Na Marekani na washirika wake wanasema nchi yoyote ambayo haitakuwa na hiyo ajenda basi hatutawapatia msaada. Ni kizazi cha aina hiyo. Ni kizazi cha watu kutafuta anasa. Kizazi hiki watu wanataka anasa kuliko kumpenda Mungu. Na kizazi hiki watu wanaabudu shetani bila kujua, kwa sababu wanaabudu kupitia kanuni za imani. Mtu akiangalia hivi kwa macho ya kawaida, unaweza kudhani ya kwamba Wakristo ni wengi sana katika ulimwengu, ni bilioni kadhaa, kwa sababu watu wanahubiri kwa TV, kwa redio, makanisani, kupitia mtandao, na Wakristo wanaonekana ni wengi sana. Lakini ukweli ni kwamba Wakristo ni wachache sana katika ulimwengu. Ule ni umati ambao wanajiita Wakristo, lakini wale si Wakristo. Nabii anasema mabilioni ya watu walio katika makanisa siku ya leo wanaabudu shetani bila kujua. Kwa sababu wakati mtu anaamini kanuni ya imani, kusema kitu ambacho sio neno, mtu anaamini miungu mitatu, anaamini kuongea na wafu, anaamini ya kwamba ukiongea na ndimi una Roho Mtakatifu hata bila kuamini ujumbe huu. Hizo ni kanuni za imani. Na nabii anasema wakati mtu anaamini kanuni za imani, anaabudu shetani, lakini hajui anaabudu shetani. Yeye ni muungwana, anaonekana ni muungwana, lakini ukweli ni kwamba anaabudu shetani. Na watu wamedanganyika ya kwamba wanaabudu Mungu, lakini wanaabudu shetani bila kujua, kwa sababu ya kanuni za imani. Na wengine wanaonekana ni wangwana sana na ni watu wa kuheshimika, lakini wanaabudu shetani bila kujua. Na katika hiki kizazi, kile ambacho watu wanasema success in life, yani kufaulu katika maisha, ni wakati mtu anapata mali, wakati anapata cheo, wakati anakuwa mwanasiasa anaitwa mheshimiwa, wakati anapata mashamba. Hiyo ndio watu wanasema kufaulu katika maisha. Na hiyo sio kweli, kwa sababu mtu yeyote anaweza kuwa na mali. Tunaweza kuona yule kijana ambaye alikuwa ni tajiri, lakini mwishowe alienda kuzimu, kwa sababu kitu kile cha maana sana alikosa kujitwalia. Nabii amehubiri ujumbe ambao unaitwa tumwendee nani? To whom shall we go? Anasema hakuna mahali pengine tunaweza kwenda isipokuwa kwa Bwana Yesu Kristo. Na nabii analeta sababu kadha pale kama sita kwa nini tumwendee Bwana Yesu Kristo. Anasema Yesu Kristo ndiyo mafanikio ya kweli ambayo unaweza kuwa nayo. He is the only true achievement. Hakuna mafanikio mengine ya kweli unaweza kuwa nayo. Mali ya hii dunia siyo mafanikio, kwa sababu hayo ni mambo ya muda na ni ya kudanganya mwanadamu. Mafanikio ya kweli ni wakati unampata Mungu na unaweza kutembea na Mungu, si wakati unapata mali ya dunia hii. Na hiyo ndiyo sababu unaona madhehebu ya Kipentekoste yamejaa mamilioni ya watu, kwa sababu wanahubiri ile injili ya kutajirika hapa duniani, prosperity gospel. Na hawa wahubiri walio katika madhehebu ni matapeli, kwa sababu wanajua kile kinasonga wanadamu. Ndio sababu wanahubiri sana mambo ya kijamii, wanahubiri mambo ya uchumi, kwa sababu wanajua kile ambacho kinasonga watu. That resonates with the people. Watu wanaona hii injili tunaweza kuambatana nayo, kwa sababu inatuambia juu ya shida za kijamii, za kimaisha tulizo nazo, lakini ile injili haiongei juu ya damu ya Yesu Kristo na juu ya kuzaliwa mara ya pili na juu ya kuwa kiumbe kipya, kwa sababu si injili ya Bwana Yesu Kristo, ni jambo lingine tofauti. Ni shetani amejivika pale, anajiita Mkristo na anajiita mhubiri na anaongoza mamilioni ya watu. Ukristo, ndugu yangu na dada yangu, sio kuwa tajiri wa dunia hii. Nabii anasema usidhani ya kwamba sasa ukipata Roho Mtakatifu utapata visima vya mafuta kule Texas na utakuwa bilionea. Ukristo sio hivyo, kwa sababu kusudi la Mungu kwanza ni uweze kupata uzima wa milele na uweze kutembea pamoja na Mungu. Na nabii anasema hivi katika kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa, akielekea mwisho pale, anasema siko hapa ili niweze kuanza dhehebu ama watu waweze kuwa wafuasi wangu. Anasema kuna jambo moja tu ninataka kuona. Nataka kuona kila mmoja amezaliwa mara ya pili, amekuwa kiumbe kipya na anatembea na kuishi kulingana na neno. Na nabii anasema nikiona jambo hilo moja nitaridhika. Si akiona watu wake wamekuwa mabilionea, lakini akiona jambo hilo moja ya kwamba watu wamezaliwa mara ya pili kwa kujazwa kwa Roho Mtakatifu, na kwa hivyo wamekuwa viumbe vipya na wanatembea kulingana na neno, anasema ya kwamba ataridhika na atajua amefanya kazi yake. Kwa hivyo kizazi hiki watu wanasema kufaulu katika maisha ni wakati unapata mali ya dunia hii, ni wakati unapata cheo kikuu, hata kama huna Mungu katika maisha yako. Wanasema this man is a success in life, amefaulu katika maisha. Na huyo ni ibilisi akidanganya watu. Na kuna vita kila wakati, kwa sababu wale watu ambao labda mnachangamana nao kazini, katika ujirani ama mahali popote pale, wana mvuto mkubwa sana juu ya maisha yako, wangetaka kukuvuta ili upitie ile njia ambayo wanapitia. Na hiyo ndio sababu tunasema ni vita kila wakati, ni vita kila wakati. Kizazi hiki, hawa watu unaona hapa katika ulimwengu bilioni 8 watauza haki ya mzaliwa, kwa sababu wataingia katika baraza la makanisa ya ulimwengu, na kila mtu ambaye ataingia katika lile baraza, basi mwisho wake ni hapo. Inamaanisha ya kwamba amepata alama ya mnyama, amepata chapa ya mnyama, na hana uhusiano na Mungu tena, mambo yake yameisha. Na watu wengi watafanya hivyo kwa sababu mtego ambao umewekwa pale wa kufanya watu waingie pale ni wa kiuchumi. Maana nabii anasema ama Biblia inasema ya kwamba na kila mmoja ambaye hakuwa na chapa hangeweza kuuza na hangeweza kununua. Na siku ya leo tunaona pressure, shinikizo kuingiza watu katika muungano wa makanisa ya ulimwengu, ile sanamu ya mnyama. Na mwishowe itafika mahali ambapo yeyote ambaye hayuko katika ule utaratibu atawekwa nje na hataweza kushiriki katika biashara ama katika kazi yoyote ya kuleta riziki kwa njia yoyote. Hataweza kufanya hivyo. Na wale watu wengi, kwa sababu ni watu wa kimwili, wataingia katika ule muungano wa makanisa. Esau alikuwa ni mtu wa kimwili, na hiyo ndio sababu aliweza kuuza haki ya mzaliwa kwa sababu ya hamu ya mwili, kwa sababu ya mahitaji ya kimwili. Na watu wengi wako hivyo. Na wale watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu, alifika mahali akawaambia, hamnifuati kwa sababu mnaelewa maana ya miujiza, mnanifuata kwa sababu ya chakula. Lakini akasema chakula cha kweli ni yeye, yeye ndiye mkate uliotoka mbinguni. Na hiyo inamaanisha ni kupokea neno lake. Ukipokea neno lake, anasema ya kwamba hutakufa, utaishi milele. Sasa unaanza kuona changamoto hiyo ambayo inaletwa juu ya hiki kizazi. Na nabii anasema madhehebu yote mpaka wa Pentekoste mahali wamefika hawana lingine isipokuwa kujiunga na lile kanisa la ulimwengu, yule kahaba mkuu pale juu ya milima saba. Na hawatafanya lingine, lazima wataungana naye kwa sababu neno limetabiri mambo hayo yangeishia namna hiyo. Kwa hivyo ni kizazi ambacho tuna vita kubwa sana. Na nabii anasema kushinda, kuwa mshindi ni kufanya nini? Hapa kuna mambo mawili nataka kusema. Kuwa mshindi, jambo la kwanza, nabii anasema ni kupita mtihani, kwa sababu mtihani lazima uletwe mbele yako. Kuwa mshindi ni kupita mtihani. Na jambo lingine nabii anasema ni kutambua kila mbinu ya Ibilisi. Ibilisi akija kwa hii njia unampinga kwa sababu unatambua huyu ni Ibilisi amekuja hapa na anajificha, anajifanya mtu mwenye haki, Anaonyesha ya kwamba ana nia njema, lakini huyu ni shetani anapitia hapa. Ule uwezo wa kutambua kila mbinu ya shetani na ili unampinga, huo ndio ushindi. Na tunahitaji hilo jambo katika maisha yetu. Ningetaka nisome ujumbe ili niweze kutilia mkazo jambo hilo. Ujumbe huu unaitwa Ninawezaje Kushinda? How can I overcome? Ninaweza kufanya nini niweze kuwa mshindi? Na nitasoma hapa aya ya 300, si ya 300, ya 103 mpaka 105. Nitasoma kwa haraka kidogo. Nabii anasema Jesus told us how to do it. He overcome. Overcome means to stand the test. That's right. Like all the old saints did. Like Jesus did amidst of all his enemies, he stood the test. Anasema kushinda ni kusimama wakati wa ule mtihani ama lile jaribu. Unasimama wakati wa lile jaribu. Anasema kama watakatifu wa kale, kama Bwana Yesu Kristo, wale ambao walipata ushindi mbele ya adui zao. Yesu akaweza kusimama wakati wa ule mtihani. Everything he was tested against, he stood it. Na kila kitu ambacho alijaribiwa kwacho alisimama. In the very face of sickness and him being the Messiah, he healed them. Wakati anakutana na ugonjwa, yeye akiwa Mesia anawaponya. In the face of death, he brought it back to life. Akikutana na mauti, anarejesha uzima. In the face of Calvary, his own death, he defeated it by surrendering himself. Na pale Calvary, Yesu Kristo akashinda mauti kwa kujisalimisha. The word said, you destroy this temple, I'll raise up in 3 days. The word said so. Neno likasema ya kwamba liangamiza hili hekalu, nitaliinua baada ya siku 3. And in the presence of death he defeated it. Na akikutana na mauti anayashinda. He overcome death. In the presence of hell he defeated hell and overcome hell. Alishinda mauti, akashinda kuzimu. In the presence of the grave he overcome the grave. Na akashinda kaburi. Why? Kwa nini? All by the word and humility. Anasema hayo yote Yesu Kristo aliweza kufanya hivyo kwa njia ya neno na unyenyekevu. There is a real man. Huyo ndiye mtu halisi. There is a one to make your example. He defeated everything, he overcame it. Na huyo ndiye anafaa kuwa mfano wako ama kielelezo. Aliweza kushinda kila kitu. Anasema look, tazama, temptation was for him. You know that. Tunajua alikuwa na majaribu, tunajua hivyo. The Bible said he was tempted in all points like we are, yet without sin. Na Yesu alijaribiwa kwa kila njia namna tunavyojaribiwa, lakini hakupatikana na dhambi. He was tempted by drinking. Umewahi kufikiria jambo hilo? Ya kwamba Yesu Kristo alijaribiwa na kunywa, yani na unywaji. Ni kusema ya kwamba kuna watu ambao wangetaka Yesu Kristo ajiunge nao wakati wanakunywa pombe mahali, a social drink. Na nabii anasema watu wengi sana ambao wanajiita Wakristo wana kitu wanasema a social drink. Watu wanakunywa kidogo wakati wanakutana katika hafla hii ama ile, wanakunywa kidogo. Na Yesu alijaribiwa kwa njia hiyo. He was tempted by women. Alijaribiwa na wanawake ama kwa njia ya wanawake. Na hiyo ni kweli kwa sababu neno linasema alijaribiwa kwa kila njia namna ambavyo tunajaribiwa, lakini hakupatikana na dhambi. He was tempted by women. Na kama maandiko yanasema hivyo, lazima tuamini ya kwamba alijaribiwa na kunywa, alijaribiwa na wanawake, alijaribiwa na pesa, kwa sababu ni kila njia namna ambavyo tunajaribiwa. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na ndio sababu alijivika mwili wa binadamu ili aweze kuonja yale binadamu wanapitia, na aweze kuwa kuhani mkuu ambaye anastahili, kwa sababu ameshaonja kile ambacho kinamsonga mwanadamu. He was tempted by everything that we are. Na alijaribiwa kwa kila kitu ambacho tunajaribiwa kwacho. He was a man and yet you couldn't put a mark on him. Yes sir. Alikuwa ni mwanadamu lakini hakuwa na dosari yoyote. Unaona jambo hilo? Alijaribiwa vile ambavyo tunajaribiwa. Na tunaona vile ambavyo alikuwa anashinda haya majaribu. Na nabii anasema alikuwa ni kielelezo kwako na kwangu, ili wakati ambapo unakutana na mtihani unaangalia Yesu Kristo na unaweza kushinda vile ambavyo alishinda. Na hiyo ndio sababu Mungu anakuja kukuhami. He comes to equip you Ili uweze kushinda, kwa sababu huwezi kushinda kwa kuitwa mwaminio, huwezi kushinda kwa njia ya akili zako ama kwa elimu ama kwa mali ya dunia hii, huwezi kuwa mshindi. Shetani ameshika maprofesa wote wa ulimwengu na wanafanya mapenzi yake na wamesoma, kwa sababu masomo ya kawaida hayawezi kuzuia mtu kudanganywa na shetani. Lazima Mungu aweze kukuhami kwa njia za kiroho. It must be supernatural equipping, sio mambo tu ya kawaida. Angalia hapa, anasema overcome means to recognize the devil in every one of his tricks. Anasema kushinda ni kutambua kila mbinu ya Ibilisi. A lot of people says, wengi husema there's no devil, it's just a thought. Kuna watu husema hakuna Ibilisi, ya kwamba Ibilisi ni wazo. Kama lile dhehebu linaitwa Christian Science. Wanasema hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wakati unapata wazo nzuri. Na hakuna shetani. Shetani ni wakati unapata wazo ambalo ni ovu. Huyo ni shetani tena akisema hivyo. Kuna Ibilisi mwenyewe kama mtu mahali, ni kiumbe. Na kuna Roho Mtakatifu mwenyewe. Na si kama vile mashahidi wa Yehova wanasema. Roho Mtakatifu hawasemi mtakatifu, wanasema Roho Takatifu kwa sababu wanasema sio utu, ni nguvu inafanya kazi. It's an active force. Ni nguvu inafanya kazi kutoka kwa Mungu, lakini sio mtu. Wanasema hana utu, lakini sisi tunajua Roho Mtakatifu ni mtu. Ana personality. Na tunajua Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo katika umbo la Roho. Tunajua hivyo, hatuwezi kusema vile wanasema watu wa mashahidi wa Yehova. Haya ni madhehebu ya Ibilisi ambayo hayana damu ya mwanakondoo. Ni sawa na Kaini, kwa sababu mtu yoyote ambaye anasema anaabudu na hana damu ni ibada ya Kaini ambaye hakuwa na damu. Kwa hivyo anasema usiamini hilo, don't you believe that there is a real devil, he is just as real as you are or anybody. Kuna Ibilisi halisi, na ni halisi kama tu vile wewe ulivyo halisi. A real devil, and you must recognize him real, na ni lazima ujue ya kwamba yeye ni halisi. You must know he is a devil, na ujue yeye ni shetani. The same time you recognize him and know that he is a devil and he is against you, then to overcome you must recognize that the God in you is greater and mightier than he is. Lazima ujue kuna ibilisi halisi, lakini wakati huo huo lazima ujue ya kwamba anasema kuna ibilisi halisi na yeye yuko kinyume nawe, na ili uweze kumshinda lazima utambue ya kwamba Mungu aliye ndani yako ni mkubwa na ana uwezo zaidi kuliko shetani. That the one that is in you has already overcome him, yule aliye ndani yako amemshinda, and by his grace you are more than a match for him. Na kwa neema ya Mungu wewe unamzidi shetani. There is real overcoming when you recognize. Wakati unaanza kutambua nafasi yako kwanza. Kwanza utambue nafasi yako kama mwana na binti wa Mungu, na kisha uone yule ni shetani, na kisha usikie vile Mungu anasema ya kwamba aliye ndani yako ndiye mkuu kuliko Lucifer mwenyewe. Hapo unaanza kupata ushindi, na hapo hutakubali tena kutiishwa na shetani na kuwekwa chini ya mamlaka yake. Huwezi kuwa na yule mkuu ndani yako kuliko shetani na kisha ujiweke chini ya mamlaka ya shetani, ama uanze kumuogopa kwa sababu unasikia vile anakohoa. Unaona mtu kama Daudi, wakati Israeli walikuwa wanatetemeka wakiangalia kimo cha Goliathu, wanaona kimo chake wanaanza kutetemeka, na kisha wanasikia maneno yale alikuwa anaongea ya kutisha, walikuwa wanaogopa. Siku 40 hakuna mtu ambaye angetokea aweze kupigana na yule mtu, mpaka wakati yule kijana alikuja. Na wakati Daudi alikuja, hakuna madai alikuwa nao, hakuwa na madai yoyote, lakini ndani yake alikuwa na roho wa Mungu. Nabii anasema nguvu ambazo zimefichwa, anasema hidden power. Na hiyo ndiyo Goliathu hakuwa naona, na hata Israeli haikuwa inaona hidden power ndani ya Daudi. Maana wakati aliwasili pale, hata ndugu zake walimuelewa vibaya. Na nabii anahubiri ujumbe God being misunderstood, na uwepo wa Mungu usipotambulika, the presence of God unrecognized. Wanaona huyu kijana amekuja kushabikia vita na ni yeye amekuja kuwasaidia. Anaeleweka vibaya. Na hakuwa anaangalia kimo cha Goliathu, alikuwa anajua ndani yake kuna kitu ambacho kina uwezo kuliko yule mtu. Alikuwa anajua hivyo. Na hiyo ndio tunahitaji kuwa nayo katika saa hii, Kwa sababu saa hii imejaa changamoto, na hii ni saa ya pressure. Watu wanasukumwa wafanye kitu ambacho hawangefanya kikawaida, lakini wanawekwa pressure ili waweze kufanya jambo hilo. Na hiyo ndiyo pressure tena inakuja iweze kuingiza watu katika makanisa ya ulimwengu. Pressure ya kuingiza watu katika makanisa ya ulimwengu. Tunahitaji hidden power. Nabii anasema Danieli alikuwa nayo wakati alikuwa katika tundu la simba. Anasema wale wana wa Kiebrania walikuwa na hiyo nguvu iliyofichwa wakati waliwekwa katika tanuru ya moto, na hiyo nguvu ikazima yule moto. Na tunahitaji hidden power ambayo Mungu anaweka ndani yetu itusaidie kuweza kuwa washindi katika hiki kizazi. We need the hidden power. Unaona? Na siku ya leo tazama hapa, Mungu amefunua neno. Na hilo neno huwa tunasema hili neno ni hatimiliki, ni title deed. Neno hili linakuonesha urithi wako, linakuonesha mipaka yake imefika wapi, linakuonesha ni nini Mungu amekukirimia, ni nini Mungu alikupatia kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwa sababu katika ujumbe adoption, yani wana wenye mamlaka, nabii anasema wakati Yesu alikuja Calvary miaka 2000 iliyopita hakukupatia urithi. Urithi ulipatiwa na baba yetu kabla ya misingi ya ulimwengu. Lakini ulipoingia katika haya maisha, kwa sababu ya dhambi ukawa umetenganishwa na ule urithi. Sasa Yesu alikuja kufanya nini? Kukupatanisha na urithi wako. Urithi ulikuwa pale kabla ya misingi ya ulimwengu, na wewe na mimi tukatenganishwa na urithi wetu. Na Yesu akaja ili aweze kukupatanisha tena na urithi wako. Lakini urithi ulitangulia kabla ya misingi ya ulimwengu, baba yetu alikupa urithi wako. Nafikiri tunaona mambo hayo. Kwa hivyo wakati neno linakuja, Mungu anakuonesha haki zako, hii ni yako, hii ni yako, lakini hii siyo yako, hii siyo yako. Anakuonesha mipaka ya neno na hapa usipite. Vile aliambia Adam na Hawa, aliwaambia ya kwamba mnaweza kula miti yote isipokuwa mti wa kujua mema na mabaya. Na ule mti tunajua ulikuwa ni shetani. Na hiyo ni kusema ya kwamba msiende kupokea maarifa kutoka kwa shetani. Kwa hivyo Mungu aliwaonesha mipaka. Wasiende wasiingie mahali ambapo si pao. Ni kama vile huwa tunasema hata huku duniani kuna mahali shetani amepatiwa maeneo na Mungu, amepatiwa territory. Na huwezi kwenda kuingia territory yake. Anasema kwa mfano, huwezi kwenda kwa baa, unataka kuhubiria watu waokoke. Lile ni eneo la shetani. Ikiwa wale watu wanataka kusikia neno na watoke nje wakupata nje ukiwa na neno, lakini huwezi kwenda kuingia pale. Na tunaona na hadithi ya Sister Nelly Sanders ambaye alikuwa mcheza dansi katika klabu kabla ya kuokolewa, lakini akaokolewa chini ya huduma ya nabii. Na siku moja akienda nyumbani, shetani akamnongonezea akamwambia, utaingia tu pale ulikuwa unatumbuiza watu, lakini wakati huu unaenda kuhubiri Yesu. Na shetani anajua Sister Nelly akiingia pale mamlaka yake yameishia kwa mlango. Akiingia pale ni powerless, hana mamlaka kwa sababu ni ngome ya shetani. Na shetani analeta kana kwamba ni wazo nzuri sana, unaenda kuhubiria watu Kristo. Na sister akaamini jambo hilo. Na wakati aliingia pale akapata hana mamlaka. Kijana mmoja akamshika, wakaanza kucheza dance kwa sababu hana mamlaka pale. Na pepo ambao walikuwa ndani yake, yule pepo akarudi katika maisha yake. Na ndipo akatoka mbio, akakimbia akimtafuta Brother Branham akisema, nimekufuru, nimeenda pale, shetani amenidanganya na sasa nimeisha. Lakini pepo yule akafukuzwa. Nataka nikuoneshe ya kwamba shetani kuna maeneo amewachiwa na Mungu. Kwa hivyo wakati Mungu anakuonesha neno, anakuonesha mipaka yako imefika wapi na ni wapi hutakiwi kwenda pale. Adam na Hawa waliambiwa mnaweza kula miti yote, lakini ule mti msile kutoka kwa ule mti. Na ule mti ulikuwa ni shetani. Yaani wasipokee maarifa kutoka kwa shetani. Sasa Mungu anakuja na kuonesha vizuri, neno limefika hapa, limefika hapa. Na usipuuze neno lolote la Mungu. Ikiwa Mungu anasema ya kwamba ni hatia mwanamke kukata nywele, ujue ni mipaka Mungu anakuonesha. Ikiwa anasema ya kwamba hutakiwi kujipaka rangi ukiwa sister, ni mipaka Mungu anakuonyesha. Mungu na atusaidie sana. Kwa sababu ukienda kupita hapo umeingia katika territory ya shetani. Na huwezi kuingia territory ya shetani uweze kuwa na ushindi. Mara tu ukiingia katika ile territory ama maeneo ya shetani, kutoka hapo atakuwa mtawala wako. Na hiyo ndio tunaona na hadithi ya yule mwana mpotevu. Wakati alitoka kwao akaenda nchi ya mbali, akashikana na mtu mmoja ambaye kazi yake ilikuwa ni kufuga nguruwe. Yule mtu alimweka chini ya mamlaka yake, na yule mtu ni shetani, na nguruwe ni watoto wa shetani, kwa sababu Yesu alisema usipatie nguruwe lulu zako, hawajui dhamani. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha ya kwamba ufunuo huu wa Yesu Kristo, kuna mtu ambao unaweza kuangalia hivi ama muanze kuongea, uone hata atakufuru wakati mnaongea, unaachana naye. Unakuwa na discernment, unakuwa na upambanuzi, usiende kupatia mtu jambo na kisha anakufuru. Unaona jambo hilo? Yule kijana wakati alienda nchi ya mbali, aliwekwa chini ya mamlaka yale, akaanza kula kile nguruwe walikuwa wanakula, kwa sababu shetani hana huruma na mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu akianguka katika mikono yake hana huruma hata kidogo. Na ndio sababu angetaka uvunje neno kidogo, ili ukivunja neno kidogo aweze kuwa na msingi wa kukushtaki kwa Mungu na kukuleta chini ya mamlaka yake, kwa sababu kuna mahali ulikiuka neno, na hiyo ikampatia shetani nafasi ya kuingia katika maisha yako. Mara nyingi watu wanapatwa na pepo kwa sababu kuna mahali walipuuza neno. Na ndio sababu wakati nabii katika foleni za maombi, kuna watu wangekutana nao na anamwambia ile shida uko nayo, ile shida ulio nayo, ama haya maradhi ambayo huponi ni kwa sababu kuna jambo hukutakiwa kufanya miaka iliyopita na ulifanya, ama kuna jambo ulitakiwa kufanya miaka iliyopita, kuna jambo ulitakiwa kufanya na hukufanya, na ndio sababu uko na hii shida. Kwa sababu wakati unaenda nje ya mipaka ya neno, basi unampatia shetani nafasi ya kukutawala. Ndio maana Mungu anafunua neno uweze kuona mipaka, uweze kuona kule ni kwa Ibilisi, usiende mahali pale, mahali petu ni hapa. Angalia wakati nabii alisimama mbele ya jengo la Oral Roberts, limeandikwa makao ya baadaye ya Oral Roberts, the future home of Oral Roberts. Akaenda baadaye, baada ya muda, akaona jengo lingine la T.L. Osborn, kwa sababu pia T.L. Osborn alikuwa ametoka area moja kunaitwa Tulsa, Oklahoma, wametoka area moja. Nabii anasema hawa watu, hata hii huduma walio nayo kidogo ilitokana na mimi, na hii ni huduma kidogo sana, lakini wanajulikana kote katika ulimwengu, na mimi sina kitu. Yaani Mungu, huwezi kunitumainia hata kitu kidogo, na hawa watu wako na sehemu tu ya huduma kidogo ya hii huduma yangu, you cannot trust me. Na wakati alikuwa amesimama hapo, Mungu akamwambia usiangalie majengo hayo, mimi ndimi fungu lako, I'm your portion. Unaona sasa shetani alikuwa anataka nabii aweze kuanza kujihurumia, kile kinaitwa self pity. Na self pity si ya Mungu, ni shetani anafanya hivyo ili ujione wewe ni duni sana. Akaambiwa mimi ndio urithi wako, sio hii mijengo. Na wakati kwa mfano Oral Roberts alikufa mwaka 2009, alikufa na madeni mengi sana. Unaona jambo hilo? Hawa watu baadaye walishindwa kufuata neno. T.L. Osborn akaambia wanawake wanaweza kwenda na wakahubiri, kama kuna shida atakuja kusimama nao siku ya hukumu na mambo kama hayo. Nafikiri tunaona mambo hayo. Kwa hivyo Mungu anakuonesha mipaka, anakuonesha usitamani mijengo kama hii ya kina Oral Roberts. Hili si fungu lako. Wao wanatengeneza ufalme wao hapa duniani, lakini ufalme wako sio huo. Unaona jambo hilo? Na huwezi kwenda vile watu wengine wanaenda. Hiyo ndio sababu mwaminio ni mtu wa kuongozwa na Mungu. Kwa sababu katika ulimwengu wa sasa watu wanaiga wengine, wanaona oh, huyu mtu ni celebrity ama huyu ni socialite, sasa nitafanya kama huyu, natamani maisha kama haya. Mwaminio hafanyi jambo kama hilo. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu na mipaka yetu tumeonyeshwa na neno la Mungu, na ndio sababu huwezi kufanya kile wengine wanafanya. Are we together? Na ukichukua kile adui anasema utashindwa. Utashindwa ukichukua kile adui anasema. Ndio sababu neno lina muhimu sana, kwa sababu linakuonesha mipaka yetu, ya kwamba hii ndio mali yetu, hili ndilo fungu letu, huu ndio urithi wako, na ukipita hapa utakuwa umeingia maeneo ya yule mwovu, na huwezi kupata ushindi ukiwa nje ya neno. Na Mungu kisha analeta Roho Mtakatifu. Na nabii anasema katika kila kizazi Mungu alikuwa analeta upako kulingana na ile changamoto ambayo wale waaminio wanapitia. Wakati wa mitume mpaka Irenaeus na St. Martin, Roho Mtakatifu anashuka kama kichwa cha simba Pingana na Wanikolai, farasi mweupe. Wakati wa Kolumba, Roho Mtakatifu akaja kama katika kanisa na akiwa kama ng'ombe, yaani ng'ombe ni mnyama wa sadaka na kufanya kazi ngumu na kujitoa. Na hawa watu namna yao ya kushinda ilikuwa ni kuuawa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Wanauawa bila kumkana Bwana Yesu Kristo. Wanakufa wakimsifu Mungu, lakini hawakukana neno la Mungu, kwa hivyo walikufa katika ushindi. Na shetani akaja na farasi mweusi, kaanza kuuzia watu wokovu na mambo mengine mapotovu. Na Roho Mtakatifu akaja kama kichwa cha mwanadamu ili aweze kutambua uongo ambao unaendeshwa na Ibilisi pale. Ndio sababu akina Luther walitoka kule Katoliki. Biblia inasema katika Isaia 59, shetani akija kama mafuriko, Mungu anainua kiwango ili aweze kumkabili shetani na kumshinda. Na siku ya leo nguvu za shetani zimeletwa pamoja na Roho Mtakatifu anakuja kama tai ili aweze kutambua mambo yote, aweze kufunua neno la Mungu, aweze kufanya watoto wa Mungu wapae katika imani na aweze kuona kila mbinu ya Ibilisi. Siku ya leo shetani hana mahali pa kujificha. He has no hiding place. Mbele ya watoto wa Mungu wanamuona kwa kila njia. Ndio sababu tunaangalia haya mambo hata yale yanafanyika katika ulimwengu, unaona udanganyifu. Naangalia vita kule Ukraine, wewe unafikiri ni Ukraine wanapigana na Urusi? Si kweli hata kidogo. Ni Marekani wameingia pale na washirika wake, lakini wanatumia Ukraine na nia ni kudhoofisha Urusi. Urusi wametumia silaha nyingi sana huo mwaka mmoja umepita. Nia imekuwa ni kudhoofisha Urusi na kuisambaratisha. Tunaweza kuona mambo hayo. Wao wanaweza kujificha na watu wengine wasione, lakini mtoto wa Mungu anaona mambo hayo, kwa sababu Mungu ameleta roho wa tai kutusaidia kuweza kuona mambo haya. Na nabii anasema kuwa mshindi ni kutambua kila mbinu ya Ibilisi na kuipinga. Kwa nini walileta COVID? Kwa sababu kwanza wangetaka kupunguza idadi ya watu. Wamepatiwa hayo mamlaka chini ya muhuri wa 4, kupunguza idadi ya watu katika kizazi hiki kwa robo moja, wakitumia njia nne tofauti, ukisoma muhuri wa 4, na hiyo ilikuwa ni njia moja. Kwa nini walileta? Walileta pia ili waweze kuangamiza uchumi wa dunia. Na shida ambazo unaona sasa zimeibuka, gharama ya maisha ni matokeo ya hilo jambo la kuangusha uchumi wa ulimwengu, ili hatimaye nabii wa uongo aweze kusema tumeona shida nyingi sana za kiuchumi, tunahitaji mamlaka moja ya kumiliki uchumi ili tusiwe na hii hali ya kuchezea uchumi wa ulimwengu karata. Na hiyo ndio alikuwa anapanga ili akimiliki uchumi sasa tena alazimishe watu waingie katika muungano wa makanisa, ili kwamba kama hautaingia utaangamia, kwa sababu ni yeye anamiliki kila kitu. Haya ni mambo ambayo yanafanyika, na ndio sababu Mungu analeta roho wa tai miongoni mwetu ili tuweze kuona mbinu za Ibilisi. Nafikiri tunaona mambo hayo, tuweze kuona mbinu za Ibilisi na tuweze kupinga mbinu zake. Ikiwa ni kusema kwa mfano hapa waseme ya kwamba sasa makanisa yatasajiliwa upya ili kila kanisa wajiunge na huu mwavuli unaitwa NCCK ama Evangelical Alliance. Mwanatai anaweza kuona ile ni alama ya mnyama tayari, na huwezi kuingia pale kwa sababu hayo ni matawi ya halmashauri ya makanisa ya ulimwengu. Hiyo unakaa nje ya ule utaratibu. Wakitaka kufunga jengo kama hili ya kwamba tusiwe tunakuja hapa, hiyo haina shida hata kidogo, kwa sababu imani iko katika moyo wa mwaminio. Na biharusi anafanyika neno, si kwamba jengo kama hilo linakufanya Mkristo. Kile kinakufanya mwaminio ni neno la Mungu likihuishwa na Roho Mtakatifu. Nafikiri tunaona mambo hayo. Kwa hivyo neno hilo ambalo linakuonesha mipaka linahuishwa na Roho Mtakatifu. Na huyo Roho anakuja kama mwanatai siku ya leo ili aweze kufunua siri ya Mungu, aweze kukuonesha mambo ya Ibilisi ili uweze kuyapinga, na aweze kukuonesha mahali pako ili uingie katika urithi wako, ili maandiko yatimie yale ambayo yanasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Na unajua wakati unazaliwa katika hii dhambi, katika hii dunia tulizaliwa katika dhambi. Wakati tulizaliwa katika hii dunia tulizaliwa katika dhambi, tulizaliwa kwa njia potovu, na hiyo ilimpatia nafasi shetani aweze kuweka asili ya ulimwengu juu ya nafsi zetu, na hiyo asili inakufanya uweze kuwa mtumwa. Lazima hiyo nafsi asili kwanza iondolewe, na ndio sababu Mungu analeta, akikuita kwa neno, kile ambacho kinafuata Ni Roho Mtakatifu aweze kuondoa hiyo asili ya ulimwengu na kuhuisha nafsi yako na uweze kumuonesha Yesu Kristo katika maisha yako. You must conquer yourself first. Nabii kwa mfano, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali, mtu ambaye hawezi kudhibiti roho yake ni kama mji ambao hauna ukuta. Ikiwa mji kama mji hauna ukuta, basi majambazi wa kila aina wanaweza kuingia katika ule mji kwa sababu hakuna ulinzi. Na mtu ambaye hawezi kudhibiti roho yake, shetani anaweza kuleta chochote katika maisha yake. Hana control. Na hiyo ndio sababu kwanza tunahitaji tuwe na self conquest. Sisi wenyewe tushinde utu wetu kabla ya kushinda zile changamoto ambazo zinakuja kwetu. Na hiyo inamaanisha ya kwamba unaamini neno la Mungu kwa dhati, Mungu amekuonesha mipaka yake, na nabii anasema ukiamini neno hili kwa dhati una kibali cha kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu, unajiweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, kwa sababu si wewe unashinda, ni Kristo anashinda akiwa ndani yako. Paulo anasema hivyo, anasema siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. Na yale maisha ninaishi, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu akihuisha neno, analeta imani ndani ya mwaminio, na hiyo ndio inashinda ulimwengu. Kwa hivyo lazima hata wakati unazaliwa mara nyingine uweze kuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu ili aweze kushinda. Na ndio sababu Yesu alisema hivi, hata wakati ambapo mtasimamishwa mbele ya mamlaka za dunia hii kwa sababu ya kile ambacho mnaamini, usitafakari kimbele kile ambacho utaenda kusema pale. Umeshikwa kwa sababu ya imani yako, unapelekwa mbele ya mamlaka za dunia hii. Usitafakari kimbele kile ambacho utaenda kusema pale wakati utasimama mbele ya yale mamlaka ya ulimwengu, vile Petro na Yohana walikuwa wanafanyiwa. Anasema kwa sababu ukisimama hapo saa hiyo, Baba yetu ndiye atakuwa akiongea ndani yako. Mungu ndiye ataweka uvuvio ndani yako, na yale mambo ambayo utakuwa ukisema, ile hekima ya kiungu, wale hawataweza kustahimili hiyo hekima. Na inamaanisha sio wewe, lakini ni Kristo amepata hatamu ndani yako. Yeye ndiye anashinda hii changamoto. He overcomes a challenge for you. That is how we overcome. Kwa hivyo kila kitu ambacho tunahitaji ili tuweze kuwa washindi katika hiki kizazi, Mungu ameachilia. God has released whatever you need for the victory. Ameachilia kila kitu ambacho unahitaji ili uweze kuwa mshindi katika hiki kizazi kiovu. Ameachilia neno lake na anakuonesha mipaka ya neno na fungu lako na urithi wako na yale yaliyo nje ya neno, mambo ya ibilisi anakuonesha ili usiende pale. Ameachilia hayo na ameachilia Roho Mtakatifu ambaye anakuja kama tai aweze kuhuisha mambo hayo, uweze kupaa zaidi kuliko mahali ambapo ibilisi anaweza kufikia. Ameachilia kila kitu ambacho unahitaji uweze kuwa mshindi wa kizazi hiki. God has released all the equipment ili uweze kuwa mshindi katika kizazi hiki kiovu. Wacheni tuombe kwa sababu ya wakati. Baba yetu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, tunatoa shukurani, tunasema wewe ni Mungu na ya kwamba unastahili. Baba, ni asanti kwa sababu umetuweka katika haya majira. Tunajua uovu ni mwingi sana katika ulimwengu, lakini Bwana, wakati ulituleta hapa ulikuwa unajua ya kwamba tutakuwa washindi na ya kwamba ungetuhami ili tuweze kuwa washindi katika kizazi hiki. Basi na umsaidie kila mmoja wetu Bwana, ili Bwana aweze kuingia katika sehemu yake, aweze kuona fungu lake, aweze kujisalimisha kwako ili ahuishwe na Roho Mtakatifu, ili Bwana kila wakati ambapo tunakutana na changamoto tuweze kushinda hiyo changamoto kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utuoshe kwa damu ya mwanakondoo na uondoe hatia zote, maana dhambi ikiwepo katika maisha yetu, basi hatuwezi kuwa na ushindi, na hata shetani ana haki ya kutushtaki. Lakini wakati ambapo dhambi zetu zinaondolewa kwa damu ya mwanakondoo, shetani hakuna mashtaka anaweza kusimamisha mbele yako. Basi Bwana utufanye wenye haki, tusaidie kuimarika kila mmoja wetu, ili tuweze kuwa washindi wa kizazi hiki. Tunaweza kuona changamoto ni nyingi na zinazidi kuongezeka. Ninaomba ya kwamba Bwana utusaidie tusiwe ni watu wa kutembea kwa uoga, lakini tuwe ni watu ambao wana ujasiri wa kiroho na watu walio na imani halisi ya kuweza kushinda ulimwengu. Asante Mwenyezi Mungu, mahitaji yote unayajua. Nyosha mkono kukutana na mahitaji yote, wagonjwa wote uweze kuwaponya, mahitaji ya kiroho uyashughulikie, Mahitaji ya fedha na mengine yote ambayo Bwana tunahitaji, msaada wetu watoka kwako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo na umsaidie kila mmoja wetu. Baba, tunajisalimisha, tunasema wewe ni Mungu, tunasema ya kwamba unastahili, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.